Kipindi kitakuwa kiko recorded. Kipindi kitakuwa kiko recorded. Kwa majina naitwa Mr. Joseph Kazimili, ni trainer pamoja lifestyle, na watrain vijana pamoja na watu wengine na kuwa inspire kuhusiana ni vitu vipi ambavyo unaweza ukavifanya kwa ajili ya kubadilisha maisha kwa baadaye. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza hasa ni biashara zipi ambazo tutakazoweza kuzifanya, au basi kama wewe ndo labda ni mfanyabiashara, ni vitu vipi ambavyo unatakiwa uweze kuvifanya ili uweze kukomaa zaidi. Kama upo upo, basi utaona unaweza ukajikuta unapata hata mawazo ya kuja kufanya biashara siku nyingine huko. Sasa tuombe tu Mwenyezi Mungu hapa atupe baraka zaidi na jinsi zaidi ya kuweza kusikilizana kwa utulivu zaidi. Sasa kama topic jinsi inavyosomeka hapo kwamba hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma tofauti na wewe mwenyewe. Hakuna kitu kitakachokurudisha nyuma, kwa sababu kama wewe usipoweza kujirudisha nyuma wewe mwenyewe, hamna mtu yoyote ambaye atakayeweza kukuzuia. Sasa kwa sababu watu wengi wanakuwa wana hofu kwamba labda fulani ataweza kunipinga au mtu fulani sijui itakuweje. Yaani kila mtu anakuwa anazungumza lake tu tofauti tofauti. Sasa nikuuliza hapo, vitu gani vinapita kichwani mwako katika hali ya sasa hivi hii, we mwenyewe tu binafsi, vitu gani vinapita kichwani mwako humo? Na baada ya kujiuliza hivyo, inabidi tena ujiulize wewe mwenyewe huyo huyo, ni kwa nini hayo yanayopita kichwani mwako, kwa nini wewe yanakutokea? Kwa nini? Jiulize tu wewe mwenyewe, kwa nini yanakutokea? Na kingine, jiulize pia wewe mwenyewe huyo huyo, ni vitu gani unaviona hasa? Unaona ni shida au unaona mafanikio? Unaona bahati mbaya kuwa Tanzania au unashukuru kuwa Tanzania? Kwa sasa hivi nasema uchumi umepanda, umefikia sijui Tanzania imekuwa. Sasa vipi hali katika upande wa kwako? Ni vitu ambavyo inatakiwa tu wewe mwenyewe unajiuliza, kwa sababu unaweza ukajikuta dunia inaenda, wewe inakuacha huko pale pale. Kwa hiyo kwa siku ya leo kipindi hiki kitaenda kukusaidia. What do you want? Unaona vitu gani hasa katika maisha yako? Na vitu gani unataka kuweza kuvifanikia? Kwa sababu usipoweza kuyajua hayo, hautaweza kukua makini katika upande wa kujifunza. Na ukawa ukijua mafunzo yoyote yale au mabadiliko yoyote yale au mafanikio yoyote yale yana maumivu, yana maumivu, yana pain. Bila kupata pain, maana wanasema no gain without pain. Kwa sababu usipoweza hivyo kunanili, hautaweza kuendelea mbele ya safari, hautaweza. Kwa hiyo ambacho kinachohitajika sasa hapo, inabidi ujifunze jinsi gani ya kuweza kubadilisha kwanza hata maisha yako wewe mwenyewe. Utakapoweza kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe, itakuwa ni kirahisi sasa kwenda kubadilisha hata maisha ya mtu mwingine. Si kama tunaelewana hapo? Kwa sababu kama wewe mwenyewe ukishindwa, itakuwa ni ngumu kwenda kubadilisha watu wengine. Itakuwa sio kirahisi. Itakuwa ni vigumu mno vya kutosha. Kwa sababu utajikuta unahangaika kwamba wewe ubadilishe, lakini vitu vingine huko havibadiliki. Sasa lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uweze kukijua sasa, ambacho unatakiwa uweze kukifahamu ni kwamba watu wengi tunakuwa tuko tunatafuta tu maisha, tuko emotional na maisha kubadilisha, lakini katika kiuhalisia zaidi unajikuta kwamba mtu hauwezi kuweza kuweka target ya kuweza kufikia kile unachokihitaji. Sasa hiyo ni shida kubwa.
Kuna matatizo makubwa hasa sisi, mtu anataka tu kufanikiwa, lakini kupita zile process nzima za kuweza kufikia kwenye mafanikio inakuwa ni shida. Sasa kuna baadhi ya watu sasa hivi hapa kwenye kipindi wanaona tu slides, lakini hawaoni kabisa, hawasikii sauti. Sasa sijui tutawasaidieje hawa. Sijui tutawasaidieje hawa. Mr. Baraka, unaona tu slides lakini hausikii sauti. Na hiyo nina guarantee nayo kwa sababu inanionyesha hapa hauja connect kisawasawa. Sasa sijui watu wanasahau jinsi ya kunanili, jinsi ya kuconnect, sijajua. Sasa ningependa pia niweze kumtumia video au maelekezo ya jinsi gani. Sasa na tushajifunza. Sasa sijui kuna matatizo gani huko baadhi ya watu inakuwa ni changamoto. Mtu anajoin alafu asikii chochote na ametulia tu. Sasa hiyo inakuwa ni shida hiyo. Ingia uweze kubonyeza kwenye sehemu ya audio, alafu kuna sehemu itakayoandika call via, si call via ni nini hapo, alafu ubonyeze hapo juu. Kuna sehemu bonyeza kwenye audio uhakikishe iko nyekundu au iko nyeupe. Sasa kama uko hivi itakuwa ni kazi bure, utakuwa unasikiliza lakini hamna kitu unacho nanili. Yeah, jaribu kulogin alafu bonyeze hiyo sehemu. Sasa tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, sasa watu wengi ndo tunakuwa tuko utakuwa unajaribu kwa kila njia ya aina yoyote, lakini maisha ndo yako hivyo. Hauwezi ukafanya tu kitu mara moja eti kitu kikatokea. Haipo hiyo. Hata kama ukiweza kufanya kitu gani, eti nilifanya tu mara moja tayari kila kitu kimeshaenda sawa, hiyo haipo. Utajaribu hiki hakiendi, unafanya hiki hakiendi, unafanya tena hiki hakiendi. Sasa sijui uweze kufanya nini. Sasa sijui hapo Mwenyezi Mungu, sijui ndo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu sijui ananili, sijui hakuoni. Yeah. Lakini yote ya yote kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hawawezi kusema kwamba yani wanashindwa kuweza kupiga hatua. Sasa baadhi ya vitu ambavyo vinavyowapelekea kwamba kushindwa kuweza kuanza kupiga hatua, kuna vitu vingi hasa, na hivyo vitu tutaenda kujifunza, na tutakapoenda kujifunza tutaenda kujua ni vitu vipi ambavyo uweze kuviishi, alafu iwe ni kirahisi sasa kuweza kuanza kupiga hatua na vitu vingine au kuepuka hiyo kuogopa. Maana kuna watu wengi hapa wanakuwa wanaogopa ogopa tu, nikitaka kuweza kufanya hiki kitu, sijui watanionaje, sijui ndugu yangu atakuwa ananihisi vipi. Sasa baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uweze kuviishi au uepukane navyo unapotaka kuja kuanza kwenda hatua, inabidi watu wengi wanakuwa hawapigi hatua kwa sababu hawafanyi maamuzi, hawa decide. Yaani anakuwa anawaza sijui nifanye, sijui niache, sijui itakuweje, vipi nikianza alafu nikafeli, nitakula nini? Hivi ushawahi kujiuliza hivi ukianza alafu ukafaulu alafu itakuweje? Kama ukifungua genge la matunda alafu likafanikiwa zaidi alafu itakuweje? Kwa nini unajiwazia kufeli? Kwa nini? Kwa nini unawaza tu yani sijui, ngoja tu. Lakini baada ya hilo kugailisha. Watu wengi mno wanakata mno tamaa, wanagailisha gailisha, nitafanya kesho. Anaanza kuambia siku moja tu nitaanza kusevu hela. Hii hela ambayo nimeipata 200,000 kwa sasa hivi, hebu ngoja kwanza niache. Ngoja kwanza ninunue kiatu. Ngoja kwanza ninunue unga. Sawa, basic needs ni muhimu, lakini kuna matumizi mengine ambayo hayana hata umuhimu kabisa. Mtu anakuambia ngoja kwanza si nikafanya si kitu gani, au ngoja kwanza niweke bando. Wakati hiyo hela kipindi unaitafuta, lengo lako ni kufanya kitu fulani.
alafu naahirisha. Mwingine anaweza akakwambia ngoja siku moja tu nitatoka kwenye madeni, siku moja tu nitatoka kwenye madeni. Sasa haiko hivyo, haiko hivyo. Mwingine anakwambia siku moja lazima tu nitakuwa na mimi yani kama nitakuwa valuable. Sasa hauwezi ukafanya hivyo bila wewe kuanza kutenda kwa vitendo. Hauwezi ukaanza kusave hela kama wewe haujaanza kuwa na discipline ya kuanza kusave hela. Hauwezi ukasema kwamba siku moja tu itatokea nitatoka kwenye madeni kama haujaamua kutoka kwenye madeni. Na haitatokea siku moja useme tu mimi kuna siku lazima tu nitakuwa na knowledge za kutosha, nitakuwa na mauwezo yangu yote. Ni kupractice. Yoyote unayemuona kwamba hadi unamuona yuko valuable ni kwamba amefanya kazi, ametumika huko nyuma. Lakini kingine ambacho watu ambacho kinawapelekea hawasiendelee, wasipige hatua ni ile fear of failure, kuwaza kwamba nitafeli. Sasa anakuwa anawaza tu, hivi hela ya kula itatoka wapi? Hivi nikianza hii biashara hela ya kula nitatoa wapi? Wewe anza. Ukishaanza huko mbele ya safari itajitokeza. Lakini ukiwa unawaza tu kwamba hela ya kula, hela ya kula, hebu fute hilo wazo kwamba la kuwa kwanza ni mawazo ya watu sio aina gani hao. Mtu anakuwa anawaza tu hela ya kula. Sawa, inaweza ikawa sasa hivi ikawa ni shida, lakini dream yako ni kubwa kuliko hata hela ya kula. Lakini wengine ambao wanashindwa kuweza kupiga hatua ni kujiona kwamba wao wanaweza kila kitu, na anakuwa anaona hamna haja ya kuendelea kujifunza. Sasa mimi nijifunze kitu gani? Kila kitu mimi naweza. Yaani anakuwa anaona mimi nijifunze nini sasa? Maana kila kitu, hamna anayejua kila kitu, ni Mwenyezi Mungu tu. Ni Mungu tu pekee ambaye anayejua kila kitu. Yaani ni Mungu tu. Lakini sisi wengine hawa ndo tunatakiwa kila siku tujifunze, kila siku tuendelee kukua, kila siku tuendelee kuwa watu wapya. Jiulize vitu gani vipi ambavyo unaviingiza kichwani mwako ambavyo vinakupelekea kwenda kwenye mafanikio yako. Kama havipo, basi endelea kuongeza nguvu ya kujifunza kile kitu ambacho unachotakiwa uanze kukifanya, au kitu unachoplan kukifanya, au kitu tayari ambacho unachokifanya. Wanasema kwamba mtu mwenye akili, kuna jinsi nitakuja tujifunze siku kwamba utakuweje mtu mwenye akili. Kuwa mtu mwenye akili ni kwamba inabidi uweze kujua vitu vingi, kwamba lazima ujue lugha mbalimbali, hata lugha tatu au makabila mangapi mangapi. Sasa tofauti na hiyo, itabidi ujifunze kila siku, unaongeza kitu kipya katika sehemu ambayo unayoifanya, kuongeza ubora zaidi. Lakini baada ya hiyo, watu wengi tunakosa persistence. Na sisi tuna persistence tunaweza ikaita kama mwendelezo. Watu wengi wanafeli sana kuwa wavumilivu wa kuendelea kufocus katika upande wa kwenda huko mbele. Lakini swala jingine, watu wanakuwa wanahisi kukataliwa. Yaani ile vipi nikikataliwa? Yaani anakuwa yaani maneno ya kujikatia tamaa tu. Sasa hiyo ni vitu ambavyo kwamba hata ukifanya, hata ukiendelea namna gani, bado tu itakuwa inakupa shida. Itakuletea tu matatizo mno, kwa sababu wewe mwenyewe utajikuta vitu unavyoplani kuvifanya bado sijui nitakataliwa, sijui nitafanyeje, hivi nikianza itakuweje, hivi itakuweje? Hebu yani no, ndio mwingine unakuwa unatamani kabisa sio mtu unaweza ukafanya, lakini watu wengine sasa, au hivyo vitu unavyotakiwa uweze, ili uweze kuepukana navyo, lazima utake action na uweze kufocus. Focus, tunasema follow one cause until successfully, kwamba uamue sasa kwamba kitu angalau kitu kimoja kwanza kifanikiwe, alafu sasa uanze tena kitu kingine. Watu wengi tuko chochote kikiingia, ukisikia kuna ubuyu anaruka. Target yake au focus yake ni nanili, ni kitu kingine, au kuuza mkaa. Sasa amesikia soko, kuna soko la mkaa sasa hivi limekuwa limechangamka, anakimbia kwenye mkaa. Kabla hajakaa sawa kwenye mkaa, linaingia soko la maembe, anaacha la mkaa. Kwa hiyo kunaacha tena wateja kwenye soko la mkaa, unaanza tena kwenye maembe, unatafuta tena wateja wapya. Kwa hiyo wewe kila siku ni mtu wa kutafuta, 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 kutafuta. Kila siku ni mtu wa kutafuta tu vitu vipya. Hautakuwa. Kuna mwimba muziki mmoja alisema hamna mwanaharakati tajiri. Sasa inabidi ustiki na kitu kimoja, kikishafanikiwa hicho, alafu ndo unaanza kufanya tena kitu kingine, kwa sababu ukishaanza hiki alafu kaacha, kabla hujaelewa sawa sawa, unaacha tena. Na ndio maana hata shuleni kadri unavyozidi kusoma unaambiwa hebu tulia katika sehemu moja. Kama unasomea jino, somea jino. Kama unasomea sheria, hivi ushawahi kumkuta daktari huyo huyo daktari labda wa mifupa, alafu huyo huyo daktari tena ni mwanasheria? Haipo hivyo. Lazima uchague sehemu moja, alafu ukubali kufocus na hiyo sehemu. Focus maana yake follow one cause until success. Ukubali kudili na kitu kimoja, tunaita ile ndio hiyo persistence. Sasa uendelee tu, unapata hela haupati, lakini unajua what do you want. Lakini watu watakupigia makelele mno kwa chochote kile, watasema huyu Freemason, huyu amechanganyikiwa, ameacha biashara nzuri kabisa hivi. Unajua kila mtu amepangiwa kuweza kufanya kitu chake. Sasa kuna matatizo kama hayo, mtu anakuwa, tunasema kwamba mtu unachagua, kila mtu anasema kila mtu ana mtihani wake. Kuna mtu unachagua mtihani sio wa kwako. Sasa unahakikisha kusolve huo mtihani, kumbe huo mtihani unasolve sio wa kwako, hata majibu unayoyapata ni tofauti kabisa. Sasa usisikilize maneno ya watu, we jisikilize we mwenyewe. Ndani humo kuna sauti ngapi humo zinazungumza? Kuna kisauti kile kidogo cha mwishoni kile, hicho ndo cha maana. Sasa hicho kisauti kidogo cha mwishoni ndo cha maana. Basi utakapokuwa umeshakisikiliza, kumsikiliza mtu wa aina yoyote, mke, mme, sijui nani, hebu jisikilize zaidi wewe, kwa sababu hautaweza kuaminika tu kwa kufanya, au hautaweza kufanya kitu kwa maneno tu. Lazima uchukue hatua, lazima utake action. Tunasema take action. Sasa kuchukua hatua sio kazi rahisi. Kuchukua hatua sio kazi rahisi, kwa sababu humo humo kwenye hatua utakutana na maumivu. Atatokea simba, bado unaendelea. Mvua itanyesha, itapiga radi, bado unaendelea. Una mzazi atafariki. Yaani vitu vya ovyo ovyo tu vinatokea hapo. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea kitu kama tayari una vitu ambavyo vinakusaidia kwa muda huo, hata kuletea vitu vingine. Hebu tumika kabisa, useme mimi, watu si tunasema kwamba unaweka maagano, weka basi maagano na malengo yako, kwamba mimi naweka maagano haya, nikifeli nisipofeli, nifanye miaka 10 miaka 20, lazima nipige hatua kwa hiki ambacho ninachokisikiliza ndani huko. Sasa unakutana na watu ambao labda wamemaliza vyuo, hasa wanafunzi. Msinikoti vibaya ikitokea kuna mwanafunzi humu, yeye anakwambia hii biashara itanitoa baada ya miezi mingapi? Ukimuuliza hivi umesoma miaka mingapi hadi hapo umemaliza sasa hivi? Anakwambia miaka 5. Au anakwambia toka la kwanza hadi hapo kufika miaka 17. Sasa kuna biashara ipi ambayo unataka ufanikiwe kwa wiki moja? Kwa sababu haipo. Kama unataka biashara ya si ya wiki moja, si ni biashara ya aina gani? Kwa sababu biashara zote zinachukua muda. Kuijenga biashara inachukua muda. Sasa mwisho wa siku kuna muda utafika, utakuwa master wa hicho kitu, haitakusumbua tena. Yaani kila kitu kitakuwa ukigusa kinaenda. Lakini ubaya wa biashara sasa haiko kama hivi unavyowaza. Biashara leo unapata, kesho unakosa, kesho inaenda level, inakuwa hivyo. Na nikuulize labda kwako wewe, jinsi unavyothink, unavyowaza kati ya biashara na ajira, Ni kipi ambacho kwako unakiona the first priority? Ni kipi ambacho unakiona kabisa hiki mimi hiki nataka nikomae nacho hiki? Kama wewe ndoto yako labda ni ajira, basi tutaona hapo mbele kwamba ni vitu vipi ambavyo watu wengi vinawapata. Lakini pia kama ni biashara, ni mateso yapi ambayo utakayopitia. Sasa niweze kutofautisha hapo, kama nilivyoweza kusema kipindi changu kitakuwa sio kirefu, kwa sababu tunataka kwanza tustuane hapo kidogo. Tukianza na issue ya ajira, mtu ambaye ameajiriwa mshahara wake uko constant, mshahara wake uko pale pale. Lakini kwa mfanyabiashara ndo hapo kwenye mateso sasa. Kwa mfanyabiashara kuna mateso mwanzoni, kabla haijakiki, kabla hamna momentum kwamba utaanza, utakapoanza unapata zero. Yaani wafanyabiashara wengi mwanzoni ni hasara. Anaweza kukuta mwaka wa kwanza hasara, wa pili hasara, wa tatu hasara, au mwezi wa kwanza hasara, wa pili hasara, anaenda tena kidogo baadaye hasara. Lakini ikishachukua momentum huko hautaweza kumlinganisha. Sasa kwa nini watu wengi wanapokuja kustaafu inawapa challenge kubwa? Ni kwa sababu hata zile zinazoingia ambazo ni constant zinakata, zinashuka. Kama ulikuwa unapokea 700,000 basi zinashuka inakuwa zero. Lakini mfanyabiashara unakuwa unamuona kabisa kwamba leo atapata 200,000, kesho 800,000. Na watu wanaita madili. Unaweza ukapata dili kwa mwezi, kwa siku moja ukapata milioni, lakini wewe mwajiriwa kama mwajiriwa hauwezi ukapandisha hivyo nanili pesa yako. Lakini sasa sina maana ya kwamba mtu ajira uache, sijui uanze kufanya biashara. Ni uamuzi wako tu. Sisi hapa tunaonyeshana ABC. Ukipenda karibu, ukiona bado unaendelea kwanza huko, wewe endelea tu, kwa sababu mwisho wa siku utachukuliwa hapa duniani, basi sisi tutakukumbuka kwa lipi? Yeah. Lakini hii ndo hali halisi sasa. Hii ndiyo hali halisi hasa katika upande wa mtu anapokuwa yuko kwenye employee. Huu ndo uhalisia. Yaani hii ndo maana halisi niliyokuwa naizungumza kwamba mtu unakuwa mshahara ni ule ule kila siku, ni kitu kile, hapo hauwezi kugrow. Hamna haja ya kuanza kutafuta skills, hamna haja ya kuanza kutafuta upate new skills, sio uleni kwa ya kutosha. Ni vitu vile vile, kwa sababu kama umesha labda tuseme wewe ni nanili unapiga mihuri, sasa unaenda kujifunza wapi tena kupiga mihuri? Ni vitu vile vile utaendelea navyo. Kama ni kupokea wageni, utaendelea kupokea hivyo hivyo. Njia uliyokuwa unatumia kupokelea ni hiyo hiyo. You see? Sasa na kitu kingine ambacho unatakiwa uweze kukifahamu zaidi katika upande wa future yako, iko tayari kuifanyia kazi, uko tayari kuifanyia kazi. Sasa ni future ipi sasa? Mimi nitakuonyesha aina ya biashara ambayo ukisema unaifanya utaenda kubadilisha vitu vingi. Sasa ni mfumo ambao wanaita wengine recommendation marketing, wengine network marketing, wengine wanaita hivyo biashara ya mtandao, si wengine wanaiteje. Kila mtu ana majina yake. Mwingine anaweza akaita multi-level marketing. Sasa huu mfumo unafanyaje kazi au faida zake hasa ni zipi? Faida zake ya kwanza ndo hiyo, hamna mtu anayekuajiri, wewe ndio utajiajiri. Hamna si kuna mtaji, si itabidi nifanyeje, hamna hiyo. Hamna cha kwenda kusomea, haina kipato ambacho kiko limited. Kuna kipato kinaitwa unlimited. Yaani hamna kikomo cha kuweza kupata kipato. Lakini pia kuna faida, hamna cha kusema kwamba si utafanyeje, unakuwa na muda wa kutosha. Kama ni hela, basi ukishaelewa huo mfumo, hela zinakuwepo za kutosha.
Na una uwezo wa kuduplicate kwa watu, ili hata siku zingine haupo duniani vitu vinaendelea, na unaweza ukalisisha. Unaweza ukamlisisha mtu kwamba sasa we mjukuu wangu, kwa maana huu msuli, unaona sasa, hebu ugua basi kwenye ajira kwa hata leo tu, hata kabla hujafa ushafukuzwa. Sasa kila mtu anaweza kuangalia jinsi gani ya yeye. Ukiamua huku inabidi ujifunze, sio rahisi. Lazima nikwambie kabisa kwamba sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi kwa sababu ni kitu kipya kwako, utaanza kujifunza upya kila kitu, kitu kipya. Lakini uzuri sasa unakuwa unasaidiwa, unaambiwa pita hivi, fanya hivi, unaenda hivi, pita huku, unasikia? Ndio jinsi inavyofanyika sasa. Ni tofauti na biashara nyingine hizo. Ni biashara ambayo ni proven, ni biashara ambayo ukikubali kujifunza mambo mengi mno yatabadilika. Sasa kwa sasa hivi kama na corona ilivyokuwa imepamba moto kwa Tanzania hapa, watu wengi walikuwa wanafanya biashara hivi hivi online, umekaa huko huko kama hivi tunavyojifunza, wewe uko huku, mimi niko huku, haujui huku nimevaeje au nimekaeje, lakini tunajifunza, tunapeana vitu vya maana zaidi. Unaona? Sasa wewe inabidi ujifunze, nakwambia sio rahisi, lakini ukishaielewa kila kitu kinabadilika, kila kitu kinabadilika. Sasa mtu wa kwanza utakayeenda kwanza ni wewe. Utakapokuja kuanza, hao nao watazaliana huko, watu wako hao wote wa chini unakuwa unalipwa. Sasa ni mfumo wa kupeana taarifa. Sasa utatoeje taarifa? Inabidi ujifunze. Kwa kila mtu unakuwa unapata hela, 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 hela. Sasa biashara kama hii ya tunazifanya kila siku, kila siku hizi biashara tunazifanya, lakini sema tu hatulipwi. Ni sawa na wewe labda tuseme unanyoa au kuna kinyozi anakunyoa vizuri kabisa, wengine wanasema si kajamaa kananyoa wawilo, kajamaa kananyoa si nini. Sasa kuna mwingine atakuuliza umenyoa wapi? Atakwambia nimenyoa sehemu fulani. Baada ya hapo ukimwambia nenda kwa huyo kinyozi, akienda kunyoa inabidi akulipe huyo kinyozi. Sasa inabidi ufundishwe na huku kuna kuwepo na product hapo za afya. Ni watu wangapi unawajua labda wanahangaika pressure, sukari? Wewe sio dokta, ndio kama swala tu wewe ni kuwa mwanafunzi mzuri wa kujifunza. Na wanasema the rest in history kwamba vitu vingi mno vitaenda kubadilika zaidi. Lakini sasa nikuulize, uko tayari kwenda kupiga hatua kwenye dream yako? Una dream kubwa au ndio hivyo tu kwamba basi bwana hivyo hivyo? Mtu ukimuuliza maisha yanaendaje? Ah, Mungu tu, Mungu anajua. Sasa Mungu anajua wakati maisha ni ya kwako. Ukitakiwa ukiulizwa maisha yanaendaje, unasema ABC. Hiyo ndo nzuri, sio maisha yanaendaje Mungu anajua. Mungu anajua wakati alikuleta duniani, afu unasema Mungu anajua. Kwa mimi nisiwachoshe sana. Ningependa zaidi niweze kurudisha hii kipindi kwenu. Tunajaribu kuendana hivyo hivyo taratibu, tusije tukawa tunachoshana. Ndio hivyo, mengine yanaingilia huku yanatokea huku, lakini ningependa niweze kumkaribisha hapa Mheshimiwa Baraka. Ulikuwa nasi kwa muda mrefu hapa. Mheshimiwa Baraka, unaweza ukashare chochote kile ambacho umejifunza. Naomba ufungue microphone, ubonyeze microphone yako ili uweze kuzungumza. Sijui kama umechelewa kuingia. Kama umechelewa basi naweza kuangalia huko YouTube, nitaituma na nitaishare pia kwenye nanili. Naomba ufungue microphone yako ili uweze kuzungumza kitu ambacho umejifunza. Mr. Baraka, si unanisikia huko? Unaweza ukafungua microphone yako ukazungumza.
vitu ambavyo umejifunza. Kama hamna, basi mimi niweze kumaliza kipindi ili tutakiane tu siku mwema. Naomba uwashe microphone yako, bonyeza kwenye hiyo sehemu ambayo iko kama imeandikwa unmute, andika mkono wa kushoto hapo, mkono wa kushoto kwenye mic, bonyeza hapo kwenye mic, mkono wa kushoto ukigusa kwenye screen itafunguka. Au kama uko busy huko, basi tuandikie tu message kwamba hautaweza kuzungumza. Unaweza ukakuta labda watoto wamelala huko, sasa inakuwa ni shida. Kama hamna, basi tuweze kutakiana tu hata usiku mwema.
Na mtandao kidogo ulikuwa unasumbua sumbua kwangu hapa.
Yeah. Okay.
Au unanisikia?
Nakusikia kabisa huko.
Mtandao kidogo ulikuwa unanisumbua sumbua hata pale mwanzo, hata nilipoingia bado ulikuwa unakatakata.
I say pole sana.
Nimekuja kwa kupata kwenye katikati, ulishafika katikati huko, lakini nashukuru kwamba nimejifunza vitu vingi.
Okay.
Kwamba unapobuni jambo lako la kulifanya, basi inabidi uendelee nalo hilo hilo kwanza, sio unachanganya hiki mara umeleta hiki, ina maana kwamba ile consistency inakuwa ni ndogo, kwa hiyo mafanikio pia unachelewa kuyapata. Lakini pale ambapo unakuwa umestick katika jambo moja kwa muda mrefu, basi linakuwa na mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru tu kwamba nimeelewa hilo somo vizuri.
Sawa.
Ni cha msingi ni kupractice zaidi kwa kile ambacho tumejifunza katika siku hii ya leo.
Okay, karibu sana mkuu. Na kuna vipindi, kuna nanili hapo ambapo nimeshare kuhusiana na biashara mbalimbali ambazo mtu unaweza ukazifanya.
Nashukuru sana. Ndio.
Ana imani utakuwa umeshaweza kuona. Basi pengine tutazidi kuwasiliana hata private kuweza kuelekezana zaidi.
Ni kweli.
Lakini pia kitu kingine ni nitakuomba uweze kukisikiliza kipindi nitakapokishare hata kwenye grupu uweze kujua huko mwanzo na hadi hapo kufikia.
Okay, sawa sawa.
Yeah, basi niwatakie usiku mwema na nawatakia Jumapili njema.
Basi asante na kwako pia.